Na maji, ni mahali pasipo miti, ni mahali palipo tu na jua na mchanga. Hiyo ndio inaitwa jangwani. Kila aliyempokea Kristo, kila mwenye Yesu ndani lazima apitie jangwani. Kila mwenye Yesu ndani, sema kila mwenye Yesu ndani lazima apitie jangwani. Na jangwani ni mahali pa mafunzo, ni mahali pa matengenezo, ni mahali pa kurekebishwa, ni mahali kiwanda. Sema ni kiwanda. Haleluya! Jangwani ni kiwanda. Mungu aweze akakufikisha katika Kanaani ya maisha yako usipopitia jangwani. Jangwani, sema jangwani, sema jangwani.
Jangwani.
Vitu pekee vinavyomeremeta, vinavyong'aa ni vitu vilivyopitia jangwani. Hakuna asali na maziwa, hakuna asali na maziwa usipopitia jangwani. Hakuna shortcut, hakuna shortcut ya kufika Kanaani ya maisha yako usipopitia jangwani. Haleluya! Nataka nikwambie jangwani ndio kipengele cha mwisho cha kuingia Kanaani. Mkristo, umeshatoka Misri, ulikuwa mtumwa wa dhambi, sasa hivi haulewi tena. Sasa hivi unajua hata mlango wa kanisa. Haleluya! Maanake ni kwamba umetoka kwenye utumwa wa nani? Wa shetani, umefika jangwani, Mungu amegawanya bahari, umepita. Bwana asifiwe sana. Kuna watu hapa walipitia baadhi ya majaribu, Mungu amewavusha, si ndio hivyo? Lakini maanake umevuka bahari ya Shamu. Sema amina nzuri. Vuka bahari ya Shamu. Sasa hivi upo jangwani. Jangwani kuna maisha ya jangwani. Wana wa Israeli walipokuwa jangwani, kuna aina fulani ya maisha walikuwa nayo, huwa inaita upako wa jangwani. Sema.